Haya, leo tumekuja kwa dada hapa kumtembelea. Hakika iliwaumiza watu wengi sana, maelfu ya watu waliumizwa kutokana na stori yake na simulizi yake na mkasa wake yeye na mume wake. Na moja kwa moja ni kwamba kuna taarifa ambazo nimezipata kutoka kwa dada yetu hapa ambayo sio mzuri na inasikitisha kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ilishatolewa onyo kuhusiana na hiyo taarifa, lakini bado yeye akapuuzia na tukashindwa kumpata. Kwa sababu tulifanya jitihada kubwa sana kumpata yule mume wake ili harudi tena kwa yule mtaalamu kwamba hapawe tiba ili mambo yake yajirudi yawe salama. Sasa kuna taarifa hapa mke wake anatugusia kuhusiana na muda mrefu kwa nini imekuwa kimya. Habari dada?
Salama.
Pole.
Asante.
Tungependa kufahamu tokea mzozo ule ulipotokea mpaka leo hii, na ukasema kabisa mume wako amegoma kurudi tena kwa mtaalamu, na wewe ulishasema mtaalamu amesema turudi tu. Lakini hatukupata tena information na hakutupa ushirikiano. Mume wako hakutupa ushirikiano kabisa kwamba atarudi au arudi.
Yani ile mara ya mwisho tulipokuwa tumeongea nikakwambia nitamwambia, akikataa haya, akikubali, lakini mwisho wa siku alikataa kweli. Kwa hiyo alivyokataa ikabidi mimi nirudishe majibu kwa nani? Kwa mganga. Yeah. Kwa hiyo nilivyorudisha majibu kwa mganga, mganga kanambia kama haji hiyo, yani hayo maumbile ni yatamuumiza tu, hawezi kukaa muda mrefu. Umeona? Mimi nimemforce arudi. Baadaye mimi nikapata na hasira. Niliondoka, nilisafiri. Baada ya kusafiri ndo nikapigiwa simu. Kaambiwa mumeo kafa. Na mazingira ambayo amekutwa nayo da. Mazingira ambayo amekutana nayo, si nilikwambia alisema atakaa na mwanamke, kuna mwanamke kamuelewa vile alivyo. Kwa alikubali kuishi naye. Kwa sijajua walifanyiana nini. Kwa hiyo mwanamke asubuhi mimi ninavyoambiwa alitoka. Yule mwanamke baada ya kutoka kaenda kwenye mishe zake. Nyuma mume akawa anapiga kelele. Kupiga kelele, mwisho wa siku zile sauti zilizokuwa zinasikika zikakata. Ile sauti kukata, watu wameona mbona kimya muda mrefu. Na unajua si binadamu, kisha kufa ukai muda lazima mwili unaharibika. Umeona? Watu wakafika pale, mke hakurudi kwa sababu alichelewa sana kurudi. Kwa watu wakavunja mlango, kuingia ndani, wakakuta kashafariki. Mimi ndo nikapigiwa simu, lakini kabla ya hapo mimi nilimwambia twende kwa mganga, alikataa. Yeye akasema shapata mwanamke ambaye amelizika na vile alivyo. Lakini mimi nilivyorudi kwa mganga, mganga aliniambia hiyo issue haiwezi kudumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo anatakiwa arudi ili tujue tunamsaidiaje, lakini kwa sababu yeye alikaidi ndo hivyo.
Pole sana.
Kwa ndo mazingira kama hayo yamemkuta kafariki. Na mganga nilipomwambia akasema ndio, hawezi kuishi muda mrefu, lile umbile linaumiza kwa sababu sio la kwake halisi, ni la kutengeneza.
Kumbe kuna madhara makubwa sana kwenye hilo lakini angerudi na ingekuwa kikawaida tu, labda tofauti na ilivyokuwa hapo, ina maana asingepata hayo madhara.
Ndio, kwa sababu mimi nilivyoongea na mganga akanambia angerudi ili tumrudishe kwenye ile hali yake. Umeona? Sababu hiki kitu ni tulichanjia, na kuna baadhi ya dawa tuliweka na kuna zile ambazo alikunywa. Kwa hiyo kuna dawa zingine angerudi, angekubali kurudi, angekunywa, angerudi kama kawaida. Sasa yeye alikuwa mbishi na ndio yamemkuta hayo.
Wewe ulienda wapi? Na ina maana umefanikiwa kumzika labda kuwepo msibani?
Sijafanikiwa. Sababu mimi nilitoka kaenda zangu Njombe. Nimeenda Njombe, nimekaa huko kama wiki mbili. Ndo mama yake sasa alinipigia simu. Aliponipigia kuniambia moja kwa moja kama mwenzio kafariki. Aliniambia njoo tuna kikao.
Tunataka tuwaweke mambo yenu sawa. Ni kweli nilitumiwa nauli. Na sio kusema kama nauli nilikuwa sina, nilikuwa nayo lapo japo ilikuwa haijatimia. Kwa kanirushia nauli nikarudi. Ndo nakuja nakutana nayo, ila walishazika tayari. Shazikwa. Ndo kaenda kunionyesha kaburi la mumeo ni hili hapa. Ndo hivyo tena.
Mbona mkunipa taarifa mapema kwamba bwana hata na mimi niende msibani, kwa mfano mimi nipo huko?
Yaani niseme tu kwa muda huo. Yaani hata mimi mwenyewe alivyoniambia nimekuja kurudi siku ya tatu. Ndo nimekuja kurudi. Na wao kwa sababu kama leo unaona mwili ukiharibika mapema huwa haukai, kwa hiyo wakazika mapema. Mimi mwenyewe nimekosa. Kwa hiyo hata ile akili sasa kusema nikutafuta nikawa sina. Kwa hiyo mwenyewe nilichelewa pia mazishi. Sikuzika mwili.
Pole sana. Sasa yule mwanamke ina maana alikuwa anakaa naye hakumoa, yani walikuwa wanakaa tu kama wachumba.
Yule alikuwa anakaa naye tu kwa sababu mwanamke walivyokubaliana mwisho wa siku, japo alinionyeshia dharau. Walinionyeshia dharau, akanambia yule mwanamke alimpa namba yangu akanipigia, yani mwanaume alimpa namba ya kwangu mimi mwanamke. Kwa mwanamke akanipigia. Akanambia wewe umeshindwa kukaa na mwanaume. Ache sisi tunaweza tufanyaje? Tukae naye. Niliumia. Japo niliongea mengi lakini niliumia nikiangalia mwanaume nilitoka naye mbali. Umeona? Akasema lakini haina jinsi kwa sababu mimi nimeshindwa mwenyewe na mimi ndo niliosababisha. Haina jinsi, mimi nikakubaliana na yote. Sasa kwa hasira zangu mimi ndo nikaondoka. Umeona? Kwa sababu nikikaa hapa hapa na yeye yuko hapa hapa tukionana mimi roho itaniuma zaidi. Japo mwenzangu ilifikia stage akaona ni maisha ambayo ya kawaida kwake na ndo kitu akawa anajivunia, yani anaona kama fahari. Kwa mimi nikaamua niondoke, ndo nikaenda Njombe huko. Nimekaa ndo nikayasikia tena hayo. Kumbe maana mganga alivyosema vile alivyokataa kuja, mimi siwezi kumshughulikia na nitamjaribu, labda anaweza akajifanyaje, akajirudi. Lakini hata kumjaribu aligoma, akasema mimi siwezi kurudi. Kwa mpaka
Alimjaribu kwa yani, alisema atamjaribu kwa namna gani?
yani vile alivyofanya, labda kimpa maumivu, akijisikia maumivu anaweza akakubaliana na wazo nilomwambia mimi turudi tena wapi? Kwa mganga. Lakini yule naona sijui hakujua, akajua ni labda maumivu ya kawaida. Kwa hiyo akapuuzia, na mimi niliongea naye mpaka nilikwambia tuligombana. Ndo akanambia amepata huyo mwanamke ambaye anapenda vitu kama hivyo. Kwa hiyo yale maumivu alikuwa anayasikia sasa sijui mganga ndo mwenyewe alivyosema akafanya kweli au la. Maana hata alivyofariki nilivyompigia mganga akamwambia mimi tena hayanihusu, mtu ashakufa. Basi.
Mganga kwa akakwambia kabisa, bwana haya hayanihusu, mtu ashafariki amefariki, yeye haimuhusu tena.
Ndio, na mimi kauli yangu niliyomwambia usipo na nini mimi nitamwambia mganga afanye chochote. Umeona? Mganga sasa yani mimi nahisi mganga ndo kafanya kweli.
Yaani kafanya kweli kwamba yeye ndo amehusika kwenye hicho kifo cha huyo mwanaume wako.
Mimi nahisi kwa sababu yani ninavyohisi nahisi ni mganga. Kwa sababu gani? Mganga mimi nilivyoenda kumuelekeza nikamwambia mimi nakuomba umjaribu hata kidogo basi, ukishampa maumivu labda akijisikia yale maumivu atarudi. Umeona? Kwa hiyo lakini alikuwa mkaidi. Na muda huo mimi nilikuwa siishi naye, nikimwambia kwa sababu nilikuwa mara nyingi nampigia simu kuonana na mimi alikuwa hataki. Nikamwambia mimi sasa na mke wangu usinisumbue. Nilikuwa naumia sana vile akiniambia nilikuwa naumia, nikiangalia niko toka naye mpaka nimefika. Alafu mtu anakuja kunijibu mimi nishalizika, mwanamke alikuwa ananipenda mwenye maumbile ashatokea sijui. Nikamwambia lakini kumbuka hayo yote ulikuwa upo hivyo, mimi ndo nimesababisha hayo yote. Kwa nini leo tena iwe ubaya kwangu? Kwa nini mimi hutaki kunisamini? Basi nisikilize hata kidogo. Kanambia wewe saizi ushapita. Wenzio ndo wanakuja. Wewe utaki, wenzio ndo wanataka. Kaona sio kesi. Nikaamua tu nitulie. Na ndo mauti ulivyomkuta ndo hivyo. Na mimi yani mimi nahisi kabisa ni mganga, kwa sababu mganga alisema mimi nitampa maumivu kidogo afu ili yeye afanyaje? Arudi ajirudishe mje. Lakini mimi nilivyomwambia yule nikamwambia mganga ambia anaweza akafanya chochote, anaweza akatoa hayo maumbile akayafuta, akamwambia hawezi kufanya hivyo. Mpaka nikubali kwenda yeye, kwa sababu yeye mwenyewe pia alikuwa mkaidi. Alikuwa mkaidi. Kwa hiyo akamwambia hawezi kufanya chochote. Umeona, alipomwambia hawezi kufanya chochote, mganga akafanya akufanya mpaka mauti umemkuta.
Ndugu zake hawakulaumu wewe kwamba labda ndo umesababisha hivyo vitu, kwamba umemuua mtoto wao?
Ukweli kila kitu kilikuwa wazi. Kwa sababu hata mimi mamake, babake, si niliwaeleza ukweli na ndugu zake, niliwaambia ukweli. Mpaka yeye mbele ya ndugu zake akawaambiaje? Mama, mimi huyu Kidoti kaamua kufanya hivi, si alikuwa haliziki?
Haya nimeongezwa tena, analalamika anaumizwa. Hati wanaotaka wanaotaka watakayeridhika na hiki kitu wakae, yeye afanye yake. Nimeona. Kwa mimi tena nikawa sina kesi hapo. Kwa sababu na wazazi tuliweka na wazi mpaka mamake akamwambia, mamake mwenyewe mzazi alimwambiaje, basi kama mmefanya hivyo mwanangu naona kama anakuumiza basi mrudi tena, kwa sababu ilifika kipindi nikwambia kabisa ikabidi tuweke wazi kila kitu. Umeona? Kwa hiyo mama yake mwenyewe alisema basi fanyeni hivyo, mwekane sawa. Mwenzangu alipopata vile akapata kiburi, jeuri. Kwa ndo hivyo.
Sasa dada yetu Kidoti, mpaka sasa hivi mauti umemfika mume wako, una muda gani?
Wiki kama wiki moja hivi. Kwa sababu kama nilivyokuambia mimi niliondoka kwa sababu ya hasira, mtu ananijibu ovyo, lakini nilivyofika Njombe roho yangu ilikuwa inaniuma sana, umeona? Mpaka nikatamani nirudi niongee na mume wangu, yule mwanamke aondoke tu, mimi nibaki na mume wangu, kwa sababu mimi mume wangu mimi bado nilikuwa nampenda sana, yani sana. Sasa mimi wakati nafikiria kurudi na mume wangu, kumbe nyuma umauti unamkuta. Umeona? Sasa tena yani kama nimepanga kesho nirudi, mama ananipigia simu, njoo kuna kikao. Kwa mimi nikajua kikao cha na ndo nikawa nafikiria sasa kwenye kikao niongee kama nataka kurudiana na mume wangu, yule mwanamke aondoke tu, kwa sababu yule kaja tu karibuni.
Yaani urudiane, yani ulikubali sasa kwamba ukawa unafikiria kwamba urudi kwa mume wako hivyo hivyo kwamba na maumbile yale yale,
Ndio. Yaani nilikubali tu kurudi vile vile, hata kama na maumbile ya ukubwa kama punda, nilikuwa nimeshakubali. Sababu mimi kule nimeenda ni kila nikikaa nikilala, yaani naona kabisa mume wangu yuko mbele. Umeona? Kumbe namfikiria hivyo mume wangu ananiacha. Kwa nini nilivyopigiwa simu nilivyorudi nikamchelewa, nimefika washazika, walinidanganya kuna kikao, kumbe mume wangu kafariki. Na kibaya zaidi yule mwanamke, yaani hata kwenye maiti haja, yani alivyokufa kwenye msiba hajaja. Umeona? Sababu mimi nimefika pale yule mwanamke kwanza nyumbani alikuwa hajulikani. Japo aliongea nitaishi na mwanamke, lakini alikuwa hajulikani nyumbani. Siku ya msiba toka alivyoondoka hajarudi. Umeona? Kwani mimi yani kiufupi mimi mwanaume wangu nilikuwa nampenda sana. Yaani tena sana. Kwani hapa kiufupi tu mimi yani naumia mpaka sasa hivi. Kwa sababu toka tumemzika ni ana wiki. Umeona? Kwa ndo basi Mungu kampenda zaidi.
ubishi wake. Lakini
Ndiyo, kwa ubishi wake mwenyewe, kwa sababu jambo mimi ndo nimelisababisha, lakini pia mimi mwenyewe nikatoa ushauri. Nilivyoona amegoma na mimi kuondoka kwenda kule ilikuwa ni hasira. Mimi siwezi nikamwona mwanaume wangu yuko na mwanamke mwingine, alafu nikamuona tu hivi. Kwa hiyo mimi zile hasira ndo nikaondoka. Yaani ningejua tu hata nibaki hapa hapa nisiondoke. Yaani kama nimeondoka kuna kitu ambacho nimempa yeye mpaka mume wangu anafariki. Kwa hiyo yani mwenyewe muda mwingine najilaumu mwenyewe, hata nikilala yani naona kabisa ananijia.
siku ukilala anakujia ni ndotoni au unamwona kabisa live? Akija huwa unahisi unapokuwa unahisi kama anakujia, unakuwa unamuona kwenye mazingira gani? Na anakuja kuja vipi na anakuambia vitu gani?
Yaani sijui nahisi ni ndoto inakuaga, maana ukilala hivi usiku anaweza akaja. Na mara nyingi kuna kauli ambayo unaisikiaga yote umeyasababisha mwenyewe. Sasa ukishtuka unaona hamna kitu. Sasa unajiuliza hichi ninachosema unasababisha mwenyewe ni nini? Lakini ukifikiria ni kweli mimi ndo nimesababisha haya yote. Na mume wangu nilikuwa nampenda sana, yani sana. Yaani mume wangu nilikuwa nampenda.
Pole sana dada Kidoti.
Lakini ndio hivyo, Mungu kampenda.
Haya bwana. Sasa dada Kidoti, kuna watu bado labda wanaendelea kuhangaika kwenye njia kama hizo, kupita kwenye njia za ushirikina, kwa waganga, kwa wataalamu kama hivyo, kuongeza labda maumbile au kutibiwa kwa namna moja au nyingine kwa wenye utajiri. Unawashauri nini? Kwa sababu kama hivyo mtu akikosea masharti mambo yanaenda tofauti kama hivyo.
Mimi niseme ukweli, kuna yani masuala ya waganga kwa kweli kwenye vitu kama hivyo wasiamini kabisa. Yani mimi nawaomba, rizika na mwanaume uliokuwa naye, hata kama anakibamia na nini, rizika naye hivyo hivyo, kwa sababu kama hivyo madhara mimi tayari yashanikuta, nimemkosa mume, Saizi niko mwenyewe. Na yani kiukweli niseme tu ukweli, roho yangu yenyewe ishakufa, yani hata kumpata mwanaume Sidhani. Yaani bado nilikuwa nampenda sana mume wangu. Kwa hiyo mimi naona tu waganga yani ni waongo, anaweza kukuwekea kitu kama kukukomesha. Umeona? Kwa sababu ndio kitu nilichokuwa nakitaka amekizidisha vile ulivyokuwa unataka. Alafu mwisho wa siku mtu anakuja kufa kwa sababu yani sababu ambazo hata hazieleweki. Kwa hiyo mimi nawashauri, rizika na mwanaume wako uliokuwa naye. Yaani hata awe na kibamia sijui hakulizishi, rizika naye tu hivyo hivyo. Waganga mimi yani mpaka sasa ninavyosema siwaamini tena waganga.
Wanawake wanaenda wanatafuta wanaume kwa waganga.
Nimeshasema yani mimi kwa sasa hivi, yani kwa sasa hivi. Ndio, kwa sababu ukiangalia unakuta mwanamke mzuri hapati mume. Afanyaje kama sio kwenda kwa mganga? Eh? Lakini kuna madhara, unajua kitu anachokitengeneza binadamu huwa hakikai. Yaani ndo nimekuja kuamini sasa hivi. Kitu anachokitengeneza binadamu hakikai na hakidumu. Umeona? Lakini ukiomba Mungu akikupa wa kwako lazima utadumu naye. Lakini ukienda mara ngapi tunasikia watu wameenda kwa waganga ametafuta mume ndio. Lakini mwisho wa siku dawa zinaisha, mume anakukimbia, ashakuzalisha anaondoka. Haya. Mimi mwenyewe mfano mimi mwenyewe nimempeleka mume wangu kwa mganga akaongeze maumbile, yamekuwa makubwa zaidi kuliko vile mimi nilivyokuwa natarajia. Na mwisho wa siku kuongeza maumivu kayapata na kufa kafa. Ina maana kile kitu sio cha kwake, ni cha kuongezwa, ni cha kishirikina.
Sasa dada Kidoti, haya umetoa ushauri hapo, lakini sasa kwenye upande wa labda wa mali, labda mume wako alikuwa na mali gani, tunataka tufahamu. Au labda wewe mwanamke unaosema alikuwa anaishi naye, labda hajaleta malalamiko yoyote kwamba labda yeye na yeye ni mmoja wa wanawake zake na watoto.
Kwenye upande wa mali, mume wangu alikuwa hana mali. Simsemi vibaya, lakini mali alikuwa hana. Sababu hata kazini kwenyewe alikuwa akienda, sio kazi kusema ile ya permanent leo kafanya hapa kaacha, kafanya hapa kaacha. Kiufupi mimi ndo nilikuwa nailisha familia, na ndo maana hata kwenda kwa mtaalamu ni hela nilizitafuta mwenyewe. Kwa hiyo kiufupi yani mimi ndo nilikuwa kama nalisha familia. Yeye anaweza akaenda akarudi mikono mitupu. Na huyo mwanamke mwenyewe alomfuata, mwanamke ndo alikuwa anaenda naye anamhudumia hivyo hivyo kama nilivyokuwa nahudumia mimi.
Mwanamke alikuwa amempendea hayo maumbile.
Yeye alimpendea maumbile, ndo maana akaamua kumfuata, lakini kwa mali sikufichi, alikuwa hana mali. Sababu yeye katoka kwenye kwao kupanga kwenyewe ni wazazi wake wamechangia kodi tukapanga. Kwa na mimi yani unajua si wanawake tuna ile michezo nini. Kwa tukicheza kama hivyo tunalipa kodi, maisha yanaenda. Kwa hata sio kusema amekufa labda kaacha mali tu gombani, hamna mali hamna. Ni zaidi ya kuniachia tu mtoto kwa sababu tuna mtoto mmoja. Kaniachia mtoto ndo nitalea mwenyewe. Basi.
Haya, dada Kidoti, pole sana kwa hicho kitu. Nilikuwa natamani ningepata hizi taarifa mapema ili tu watu tuonyeshe kwamba kweli hichi kitu kimeenda sawa, kwamba kweli kuna msiba ulitokea. Hapa huenda watu wasiamini kwa hichi kitu ambacho nakiongea.
Mtu kafa kweli. Sasa wasichokiamini kipi? Mtu kafa natoka tumezika tuna wiki. Labda kama waamini tukaoneshe kaburi. Lakini mtu kafa kweli. Na kinachodaiwa ni maumbile alikuwa anamuumiza. Yani ule uzito wa umbile lake lilikuwa linamuumiza mwenyewe, ndio maana kafariki. Kwa hiyo msiamini kafa kweli, sipo naye. Japo nilikuwa sipo muda naye, lakini kiufupi mume wangu nilikuwa nampenda na ni hasira tu ambazo zilifanya mimi nitoke kwake na kuto kuhimili ule mshindo basi. Lakini kufa kafa kweli. Yeah.
Haya bwana, pole kwa matatizo yote ambayo yametokea. Nahisi yanatosha kwa maelezo haya. Kama kuna kitu kingine watu hapa akiongea, tutakuja kuuliza chochote, ili tufahamu vizuri zaidi kwenye ukweli wote kuhusiana na hiyo issue ambayo inaendelea na taarifa hii ya msiba wa mume wako Kidoti.